Kwa uhai waliotupa na hatimaye tulifika ile tarehe 24 tukatimiza adhima yetu kama chama. Lakini la pili ni washukuru sana wanachama wa Chama cha Demokrasia popote walipo na wale ambao sio wanachama, wapenda demokrasia, wapenda haki, wapenda mabadiliko, kwa sababu tulikuwa na watu wengine ambao sio wanachadema, tulishirikiana nao kama wakili Mwambusi tuliandamana naye na wengine kadha wa kadha, wakina watu wenye harakati mbalimbali. Kuna ule mama nani jina linanitoka kidogo, tulishirikiana nao. Kwa hiyo niwashukuru sana. Kikubwa niseme tu yale maandamano watu wengi waliyabeza, waliona haiwezekani, walisema Chadema imekufa. Takriban miaka 10 watu waliminywa demokrasia, hawezi kuongea, hawezi kufanya mikutano, na maandamano yalikuwa yameharamishwa, kufanya mikutano ya siasa ilikuwa haramu, lakini hatimaye sasa tunairudisha nchi kwenye nafasi yake. Hilo ni jambo jema, na si kwa faida ya Chadema, ni kwa faida ya taifa zima la Tanzania. Kikubwa tulichokuwa tunaangalia sisi kama chama sio kundi la watu tulikuwa tunaandamana nalo barabarani, tulikuwa tunaangalia mwitikio pembeni, response iko vipi, wamerespondi vipi. Hicho ndio kilikuwa kikubwa. Wengine walikuwa kwenye magorofa, wengine walikuwa darajani, wameshika simu, tukipishana na magari yanapiga honi, ma semi trailer, hata mwendo kasi, pamoja na kwamba ni magari ya serikali yalikuwa yanapiga honi, waliomo ndani walikuwa wananyosha vidole viwili viwili. Kwa hiyo kwa sisi wataalamu ilikuwa inatupa tathmini kwamba jinsi gani watu wanatuunga mkono. Achilia mbali tulikuwa tunatembea, pamoja na kwamba tulikuwa wengi, lakini walioko madukani ambao walishindwa kufunga maduka yao wanavyo support, wengine walikuwa wanatoa maji wanatupia, anaamua toe katoni moja anatupia kwa waandamanaji. Hiyo ndio ilikuwa kitu kikubwa sana. Kwa hiyo mimi kwa tathmini yangu tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana, ukizingatia kwamba yale yalikuwa maandamano makubwa zaidi toka mambo haya yamekatazwa na marehemu John Pombe Magufuli.
Anaitwa Mchungaji Peter.
Kwanza, maandamano hayapo kwa ajili ya Chadema. Maandamano yapo kwa ajili ya mtu yeyote ndani ya nchi, kwa sababu swala la maandamano limeainishwa kikatiba. Kuandamana sio haramu, na kwa mujibu wa katiba kuandamana hupewi kibali na polisi. Kuandamana unatoa taarifa polisi. Kuna njia ambazo zimewekwa utaratibu namna ya kupeleka kilio cha mwananchi aloiweka serikali madarakani kama serikali haifanyi. Mojawapo ya njia hizo ni mikutano ya hadhara. Viongozi wanakuja kuwasikiza wananchi, wananchi wanatoa kero zao na malalamiko yao ambayo hawaridhiki kutoka serikalini. Njia nyingine ni kutumia wabunge wao. Njia nyingine ni kutumia viongozi walioteuliwa na rais, kama hivi wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, kada mbalimbali, lakini wako wengine watendaji wa umma, wananchi wanaweza kafanya. Lakini njia nyingine mojawapo ambayo katiba imeruhusu mwananchi kama haridhiki, sio upinzani, hata CCM ambaye hana chama, kuandamana. Kuandamana ni kuonyesha hisia kwamba siridhiki na hayo yanayofanyika katika nchi. Kwa mfano wizi ukizidi, wananchi wanayo haki ya kuandamana kuitaka jeshi la polisi likomeshe wizi. Ubakaji ukizidi, ukiwa mkubwa, au mauaji, wananchi wanayo haki ya kuandamana kutaka serikali ihakikishe inatimiza majukumu yake kuwalinda raia na mali zao. Sasa ukija kwenye siasa vile vile, kama demokrasia haifanyiki, watu, haki za binadamu zinakiukwa, uhuru wa kujieleza haupo, kura hazipigwi kwa uwazi, viongozi hawatimizi majukumu yao, watu wakitaka kuandamana ni haki yao. Kwa hiyo masuala ya maandamano yasionekane kwamba maandamano yalikubalika kwa mujibu wa katiba yetu ni kwa ajili ya upinzani. Ni maandamano yapo, ni haki ya msingi kueleza wajibu haki, kitu kile ambacho kinakiukwa. Kwa mfano kule Ujerumani bungeni, kama huridhiki na upande fulani unapotoa hoja, unalala usingizi, unasinzia kwamba umedharau kabisa hicho kinachozungumzwa. Kwa hiyo maandamano yasionekane kwamba ni kwa ajili ya Chadema au kwa ajili ya upinzani. Maandamano ni afya kwa taifa. Maandamano yanafanya watawala wasilale. Maandamano yanafanya watawala wawajibike, kwa sababu wenye nchi yao wakichukia watatoka barabarani, na wajibu wa polisi ni kulinda. Nilivyosema, kuna watu wengi wanakaa kwa shemeji zao, hawana kazi, wanakula tu na kubadilisha badilisha channel pale kwenye makochi ya shemeji pale.
Lakini ndio hawa hawakutoka hata kuandamana wakati bei za sukari zinapanda. Ni hawa hawakutoka kuandamana wakati vikokotoo vimewakokotoa. Wanakaa tu wanavimba mashavu, wanakula bure, hawaoni umuhimu wa kujitokeza kudai haki, kudai bei ya sukari ishuke. Hiyo inahusiana vipi na Chadema? Na baada ya waliposikia tunaandamana imeshuka kutoka 5,000 mpaka bei elekezi imetoka. Hivi ukiandamana kutaka serikali umeme si unakatika, Chadema inafaidi nini hapo? Si wananchi wote tunafaidika. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwamba vijana wengi ambao mnasema hamna kazi, mmekaa kaa tu kwa shemeji zenu hapa, mnabadilisha channel kwenye makochi, mnajikunja kunja. Ni muda wa kujitafakari kama alivyosema wakili Mwabukusi. Mjitokeze haya mambo hapo baadaye shemeji atakuchoka. Unamletea matatizo dada yako pale kwa shemeji, una kazi. Alafu tunasema tutoke tuilazimishe serikali itimize majukumu yake, wewe utoke. Umekaa kwa baba pale mnagombaniana kijino mgongo. Una miaka 30 40 umekaa hapo. Tunataka tudai haki, uchumi usiwe mgumu, hutaki. Tunataka umekazana, unapenda kuangalia channel tu Afcon hapo. Huna kazi, maisha magumu. Sisi tunasimama hapa tunasema viongozi wapunguze matumizi makubwa serikalini, wewe hutaki kutuunga mkono. Sasa wewe unataka maisha yako yaweje? Chadema hiyo ni hasara kwa taifa. Kama nyewe mnaona kwamba tukiandamana, kwa hiyo bei ya sukari ikiwa inafika 10,000 mtakaa tu mnasubiri Chadema tuandamane, itakuwa vizuri, wananchi wenyewe mtaamua. Sisi tumetimiza majukumu yetu. Msije mkafikiri eti Mbowe atashindwa kununua bei ya sukari ikifika 20,000. Msije mkafikiri eti Mbowe atashindwa huu ukali wa maisha Mbowe anahangaika nao. Yeye anaendelea na maisha yake. Haya mambo tunafanya kwa ajili ya Watanzania. Kwa hiyo nyie msije mkazani kwamba haya maandamano ni ya Chadema. Haya maandamano ni ya wanachama. Polisi kama walizani maandamano ni ya Chadema, kikokotoo kinawakokotoa. Kwa hiyo hili swala kama maisha yanaendelea kuwa magumu, wananchi mkikaa, sisi tunatimiza majukumu yetu. Hili ni swala la waandishi wa habari, ni swala la polisi, ni swala la wafanyakazi wa umma na Watanzania wote. Tunataka serikali iwajibike, serikali ipunguze matumizi ya anasa. Serikali iuze zaidi nje badala ya kununua, tusitumie pesa za kigeni zaidi. Katiba imepitwa na wakati. Katiba inampa madaraka makubwa mno rais toka Nyerere. Tunataka madaraka yapunguzwe, tunataka watu wawajibike. Hawa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wana kazi gani? Wanatumia magharama makubwa, magari makubwa, vipuri, magari. Sisi ndio tunataka katiba ipunguze, mwananchi uwe na nafuu. Sisi tunaandamana mwananchi uwe na nafuu, utasema sisi tutaendelea kuandamana. Hivi unadhani walikuwa wanalalamika hamtokagi na watoto wenu mbele. Sasa Mbowe katoka na watoto wake sasa. Na yakija Iringa na mimi nitatoka na watoto wangu. Si mnasema hatutoki? Tunataka tuonyeshe hivyo, lakini lengo hapa watu wasione kwamba ni maandamano ya Chadema. Hivi saa hizi anayepata tabu sukari kipanda bei ni Chadema au Watanzania wote bila kujali vyama vyetu? Kwa hiyo haya maandamano sio maandamano ya Chadema, ni matatizo ya nchi nzima, tunataka tushirikiane. Polisi ni law enforcers. Kwa Kiswahili si law enforcers ni tunawahitaji. Yaani wanasimamia nini? Sheria. Sasa kama sheria inasema watu wakitaka kuandamana wanatoa taarifa. Sasa unawashukuru polisi vipi? Si wanatimiza majukumu yao. Niliwahi kusema hivi, nikivaa kiatu hapa mwiba ukanichoma, nianze kukipongeza kiatu kwamba kimezuia mwiba haujaingia kwenye mguu, si ndio kazi ya kiatu? Kwa hiyo Watanzania tutafakari haya mambo. Wakati mwingine shukrani tunazozitoa tunatoa mahali ambapo sio sahihi. Polisi wanatimiza majukumu yao na rais ameapa kuilinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufuata sheria. Nchi hii ni ya mfumo wa vyama vingi. Toka tume ya Nyalali wakati wa chama kimoja, wao walisema kwamba katiba iliyopo ilikuwa ina favor chama kimoja. Wakati huo hata upinzani ulikuwa haupo. Walisema katiba hii lazima ibadilishwe ili iendane na mazingira ya sasa ya mfumo wa vyama vingi. Kwa hiyo hilo linahitaji utekelezaji tu. Hawatoi kibali, muonyeshe mnatakiwa muwe wataalamu na kutafuta sheria. Waandishi wengi hata Dar es Salaam utasikia kibali polisi wametoa. Polisi wanatoa kibali kutoka wapi? Polisi wanapewa taarifa. Kwa hiyo polisi wanachotakiwa kufanya kama hawataki tuandamane, watasema msiandamane kwa sababu ya 1 2 3 4 5. Tumeona labda sisi hatuwezi kulinda, ila mtaandamana labda kesho au baada ya wiki mbili. Hawezi kusema hamtaandamana moja kwa moja, hiyo mamlaka hawana. Kwa hiyo kwa mfano kama polisi wakitoa visingizio vya kukataa watu wasiandamane, watu wanaandamana kwa lazima, na ndio sasa vurugu huwa zinaanza.
Sio waandamanaji wanaoleta vurugu, isipokuwa ni polisi, kwa sababu polisi anakuwa ana execute powers ambazo sio zake, lakini polisi anayo haki ya kusema njia hii umetaka kupita, nadhani ina matatizo, hebu tukubaliane tupite huku, hapa patasaidia sana kufanya nini, kupita. Mnajadiliana, mnakubaliana, kwa sababu sio ugomvi wao, ni kuhakikisha mwandamanaji huingii kukwapua vitu kwenye duka la mtu, lakini naye aliyekaa kwenye duka la mtu asisababishe waandamanaji wasiandamane. Ndio kazi ya polisi, analinda. Kwa hiyo naomba hii notion ya kusema polisi wanatoa vibali viwe vya mikutano ya hadhara au maandamano, sheria ya nchi hakuna mahali popote ambapo polisi wanapaswa watoe vibali. Polisi wanapewa taarifa, alafu wao wanatakiwa wasaidiane na waandamanaji kuhakikisha maandamano yanakuwa peacefully na wale waandamanaji wanafikia malengo yao ambayo sio ya kiuhalifu wala sio ya kuleta fujo. Yaani kwa mfano huwezi kusema Msigwa ameanza kufaidi kuwa mtoto wa Msigwa, kwa sababu hivi ni vitu vyangu, yani tayari ni mimi ni Msigwa, sihitaji kuomba ruhusa kwa mtu yoyote kutumia jina la Msigwa. Mimi ni Msigwa, si unanielewa? Mimi ni Msigwa. Kwa hiyo mtu akiniambia eti Msigwa sasa nafaidi kutumia jina lao la ukoo, ninamshangaa. Na of course huwezi kukataa kwamba utawala uliopita wa marehemu JPM ulikandamiza sana demokrasia na uhuru wa watu, na huwezi kukataa ukweli huo kwamba kwenye utawala wa Samia kuna mabadiliko yametokea, lakini huwezi kusema Chadema tunafaidi kwa sababu hiyo that it's not a privilege, yani it's in the constitution. Sasa kitu kilichoko kwenye katiba sio kwamba mtu ananipa kwa hiyo amenipa privilege, ni kitu ambacho kipo, ni kuanza kutembea katika hicho kitu. Ni sawa na kusema umeanza kufaidi kuwa Mtanzania. Mimi ni Mtanzania, nimezaliwa hapa, natakiwa nifaidi matunda ya hapa. Nikifaidi nayo mtu asione kwamba ananipa privilege. Ni mimi ni Mtanzania kama Mtanzania mwingine. Kwa mujibu wa katiba, maandamano hayategemeani na 4 R's za rais. Mikutano ya hadhara hayategemei 4 R's za rais. Mikutano kufanya vikao vya kisiasa, kunadi sera hayategemeani na 4 R's za rais. Hivyo vitu vilikuwepo in the first place. Ni ukorofi wa Chama cha Mapinduzi kilipora na kutumia mabavu, kutumia madaraka ambayo sio yao, ambayo yako nje kikatiba, kutunyang'anya hiyo haki. Sasa tumepata hiyo haki, hatuwezi kumshukuru mtu kupata haki ambayo ni yetu. Tutaandamana duniani kote. Serikali ilivyoweka pamba masikioni, watu waliandamana. Wakina Martin Luther King saizi ni mahero. Kuna kuwaga hata siku ya kuadhimisha Martin Luther King hapo. Waliandamana kule Birmingham. Ni kweli watu walipigwa, lakini waliandamana. Baadaye serikali isikilize. Kule Afrika Kusini mwaka 74 Soweto watoto waliandamana, makaburu waliua watu wengi sana, waliandamana, mabadiliko yalitokea. Kule Romania watu waliandamana, Kenya hapo watu wameandamana. Kwa hiyo maandamano hayajaanza Tanzania, na siku zote shida huwa inaanza pale polisi wanapojaribu kuzuia maandamano ya watu kutaka kutoa hisia zao.
Lakini Ingawa na haki hiyo kwa sababu zao za kwa maana ya kazi yao na weledi wao.
Kuna wakati wanapewa maelekezo ambayo sio sahihi, kinyume cha katiba, kinyume cha sheria.
Lakini kuna wakati wana haki ya kuzuia maandamano.
Of course mkifanya maandamano ya vurugu, polisi wana haki ya kuzuia vurugu. Hatutaki watu waandamane kwa vurugu. Hatusemi hivi watu waandamane kwa vurugu. Hapana.
Na mchungaji, kwa sababu ni mzoefu katika
Sisi hatukutegemea mvutano na polisi. Kwanza hatupendi, siku zote tumekuwa tukiwaambia polisi sisi hatuleti shida, na maandamano ya juzi yamedhihirisha kwamba Chadema huwa hatuanzishi fujo. Wanaoanzisha fujo labda ni watu wengine, siwezi kusema ni polisi au la, lakini sisi maandamano yamekuwa ya amani, tumeenda mahali tulipoenda, na kwa hilo polisi lilifanya kazi yake kwa weledi kabisa, na kama polisi ya Tanzania itafanya kama hivi itakuwa ni jambo jema, na ndio tunataka polisi wawe hivi. Kwa hiyo tumemaliza jukumu letu, hatujavunja duka la mtu, hatujakosea popote, tumeenda ruti zetu tulizotembea, tumemaliza kazi. Kwa hiyo hao watu walikuwa na bashiri tu.
Vipi kama majibu ya kile ambacho mnataka serikali ifanye yasipopatikana kwa haraka? Itaelekea wapi?
Nyerere aliandamana wakati anadai uhuru.
Sawa, kwa sababu mazingira yale na sasa hivi huwezi kulinganisha.
Sawa, wakati Nyerere anadai uhuru aliandamana. Kwa hiyo maandamano ni sehemu, ndio maana kwenye katiba aliwekwa.
Unadhani tunahitaji tuwe na utamaduni huo wa kuandamana?
Nani amekwambia nchi inaenda wapi? Nchi kuandamana sio utamaduni, ni sehemu ya siasa.
Yaani msione kuandamana ni kitu kipya. Maandamano ni sehemu ya siasa, ndio maana iko kwenye kitabu cha mwongozo wa kuiendesha nchi hii. Maandamano yameruhusiwa. Nyewe mnaoyapinga mnatoa wapi hayo mambo? Hayo mamlaka mnayapata? Waliotangulia, maandamano ni sehemu ya siasa. Kwa hiyo Watanzania mnapaswa mjue kwamba maandamano ni sehemu ya siasa, isionekane kwamba ni kitu cha ajabu. CCM wamejaribu kuharamisha, wakati huo wao wakitaka kumpongeza mtu wanaandamana. Sasa si ni maandamano hayo hayo? Kama mtu anataka kupongezwa watu waandamane, huyo huyo mtu akubali watu waandamane kumpinga. Kwa hiyo maandamano ni sehemu ya siasa, wala msiseme utamaduni mpya, wala msiseme nchi tunaipeleka wapi. Watu waandamane, ila waandamane kwa amani.